Alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العلي العظيم. آمنا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake mtaharifu na ali za mtume wake wataharifu, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tumetoka katika mwezi mtukufu, mwezi ambao ulikuwa na mazuri chungu mzima, mwezi uliokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia mazuri ambayo yanaweza kutufaa katika safari ya kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Inshiqaq aya ya 6, qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ewe mwanadamu, wewe uko katika safari mzito, safari yenye changamoto, safari yenye matatizo chungu mzima ya kurudi kwenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jiangalie kile utakachokukiandalia hapa, wende ukakipate mbele ya Mola wako ni kitu gani. Tujaribu kuangalia katika maisha yetu. Maisha yote yana changamoto chungu mzima, yana dharubu, yana matatizo, lakini tunapambana kwa ajili ya kutengeza maisha yetu ya dunia. Tunapambana juu chini ili tuishi vizuri, tuvae vizuri, familia zetu ziishi vizuri, zivae vizuri, na naam, ndivyo inavyotakiwa. Watu wapambane, watengeneze maisha yao, wale cha halali, walishe familia yao pia vitu vya halali. Hili ni jambo zuri na kila mmoja ni lazima apambane, lakini ndipo kama baadhi ya wasomi wanavyotuambia, hizi changamoto tunazoziona, matatizo tunayopambana nayo, dharubu tunazokumbana nazo, si dharubu peke yake za kuwa sisi ni kupigania haya maisha ya dunia. La, dharubu hizi haziwezi kuisha mpaka tuhakikishe tumeingia katika maisha mapya, kwa sababu kutoka katika dunia sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya. Sasa ikiwa sisi kweli itakuwa twenda mbio usiku na mchana kupambana kuyatengeneza haya maisha yetu ya dunia, je, tumeweka muda wetu pia kupambana kuyatengeneza maisha ya kesho akhera? Maisha ambayo kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni mazito, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, yana dharubu, yana changamoto, yana uzito. Tumejiandalia kitu gani? Kwa sababu mara nyingi huwa tunajisahau. Mara nyingi tunakuwa sisi mbio zetu zote ni kutengeneza maisha ya dunia, na ndipo pale huwa paka tunatoka katika mipaka. Tunachokila hatujui ni cha halali si cha halali, tunachokivaa hatujui ni cha halali si cha halali, kwa sababu tunasahau kwa kuwa hii safari ni mrefu. Na ndipo Alimamu Ali salamullahi alayhi ana maneno mengi mazuri mazuri katika Nahjul Balagha. Nimejaribu kuyachukua baadhi ya maneno. Anatuambia, Fattaqullaha ibadallah wabadiru ajalakum bi'amalikum wabta'u ma yabqa lakum bima yazulu ankum watarahalu faqad judda bikum wasta'iddu lilmaut faqad adhallakum wa kunu qauman siha bihim fantabahu. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mufanye haraka katika maandalizi. Ndio ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotuambia fastabiqul khairat, shindananeni katika mambo ya kheri. Kwa sababu gani? Imam Ali asema imeshapigwa firimbi, hatujui ni leo, hatujui ni kesho. Au wale waliotangulia si tumewazidi ujanja? Tunakwenda makaburini tunawasomea, hatujui kwa kuwa kesho tutakuja kusomewa sisi. Badiru ajalakum bi'amalikum, nendeni mbio hii ajali yenu, siku yenu ikifika iwe mumetengeneza amali mzuri. Isiwe ni kama mtu yuko kwenye gari ni msafiri anajisahau mpaka anapofika kondakta amshtue amwambie umeshafika. La, haitakiwi. Yatakikana tuwe katika maandalizi masaa 24 kwa sababu hatujui ni lini. Kwa sababu Imam Ali salamullahi alayhi atuambia faqad judda bikum wasta'iddu lilmaut, safari imeshadia. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba, ikiwa wanarahu qariba, tumeiandalia kitu gani? Kuna mazuri gani tunaweza kujivunia kwa kuwa sisi tukirudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tumeitengeneza akhira yetu? Ikiwa itakuwa kweli vitendo vyetu bado havithibitishi kwa kuwa sisi tunaamini tuko ndani ya safari kama hii, basi itakuwa haina maana. Ni safari ambayo inahitaji maandalizi makubwa sana. Mfano, kuna hadithi Sheikh Al-Kulaini katika Al-Kafi imepokewa kutoka kwa Al-Imam Sadiq alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
asema laisa yatba'u ar-rajula ba'da mautihi min al-ajri illa thalath. Mtu anapokufa, anapoondoka katika hii dunia, anapoingia katika maisha mapya, hakuna kinachomfuata isipokuwa mambo matatu. La kwanza anasema sadaqatun ajraha fi hayatihi fahiya tajri ba'da mautihi, ni lile jambo la kheri ambalo amelifanya, sadaka ya kheri ambayo ameifanya ikawa inaendelea baada yeye kuondoka kuingia katika maisha mapya, basi zile amali mzuri huwa bado zamfuata mpaka pale alipo. Lakini hebu tujiulize, mimi na wewe tumefanya nini? Iwe kesho kweli tukiondoka kitatufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu masaa 24 tunapigania maisha yetu ya dunia, tumekuwa kama hayawani, tunafikiria matumbo yetu tu. Je, kesho tutakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna biashara mzuri mimi ninawapatia, biashara ambayo itakwenda kutuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa tutafanya kweli ni haki, ndivyo tunavyotakiwa tufanye, tuipiganie dunia yetu, tuitengeze dunia yetu. Lakini hii akhira tumemwachia nani atutengezee? Hatuko tayari kufanya mambo mazuri ambayo yatatufuata mpaka katika ulimwengu wa barzakh. Ikiwa sadaqa jaria tunaambiwa na al-Imamu Sadiq salamullahi alayhi, atuambia hii sadaqa jaria itakufuata pale ulipo. Lakini hebu tujiulize, kuna sadaqa jaria gani tumefanya? Alal aqali tuna chetu tumeanzisha, Tuna misikiti yetu, tuna mahusinia yetu, tuna darul aitami za kulea mayatima, za wajane. Kesho kweli zitakwenda kunifuata kule, zisimame mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwa kuwa tulifanya lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kiko wapi? Hatuko tayari kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila tunachokitoa kwa ajili ya matumbo yetu. Itakuwa tuna tofauti gani sisi na hayawani? Tujiandaeni, safari imeshadia. Juzi tulipokwenda kuzuru makaburi, tunakwenda kwani tunakwenda tukiholela? Wale si walikuwa kama sisi, walikuwa hapa pia katika hii ardhi, si wametoka, wameiacha hii ardhi. Ndio baadhi ya maulama wanatuambia almautu kasun, mauti ni kikombe, ni kama kikombe cha kahawa, kila mmoja atakinywa. Hakuna mtu atakayesema kwa kuwa mimi sitoonja mauti. La, mauti ni kama kikombe cha chai, ni kama kikombe cha kahawa, kila mmoja atakunywa kikombe hiko. Na wanasema kaburi ni kama mlango, kila mmoja ataupita. Hakuna mtu ambaye atasema mimi ni mjanja sitofariki, au mimi sitokufa, au mimi nimewekeana mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, sote tutakwenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fastabiqul khairat aina ma takunu yati bikumullahu jamia. Tushindane katika mambo ya kheri, mambo ya kheri yale ambayo yatatufuata sawa sawa, ni katika sadaqa jaria au wanasema ni sunna hasana, yale mambo mazuri ambayo tumeanzisha, thawabu zake mambo yakawa yanaendelea, thawabu zake zitatufuata, mazuri yake yatatufuata. Isitoshe pia tukawalea watoto wetu vizuri, kwa sababu hususan unapokuwa ni mtu muhimu katika jamii, wewe inakuwa sio baba wa familia yako peke yake, wewe unakuwa ni baba wa umma, wewe unakuwa ni baba wa jamii. Kwa hiyo inakuwa ni jukumu lako pia kuilea jamii. Iwapo watakuwa siku zote kukuombea Mungu, basi zile thawabu pia zitakuwa zinakufikia. Haya ni mambo matatu muhimu sana ambayo lazima tuyazingatie sisi kuitengeneza akhira yetu, tusisahau. Na ndipo Allama al-Majlisi anasema hii fastabiqul khairat, anasema sari'u ila alkhairat wal khairat hiya ta'atu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kumtii Mwenyezi Mungu. Na kumtii Mwenyezi Mungu si tufanye kama walivyofanya, kwa sababu hawa makhawariji pia walikuwa ni watu wenye ibada. Ilikiambiwa wengine wakifunga, wengine wakikesha usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilikuwa ni watu wamejifungia kama wale wanaoamini, kwa kuwa hawana majukumu yoyote katika jamii, hawana wadhifa wowote katika jamii. Hawa wakajisahau, sasa wema wao itakuwa uko wapi? Mwisho wakasimama kupambana na imamu ambaye ni imamu wa zama zao. Siwaona huu hatari, kwa sababu tunajisahau, tunapigania maisha yetu mpaka mwisho hatuoni ni kitu gani kinachostahiki sisi tujiandae katika hii safari tunayokwenda mbele za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsikilize Luqman al-Hakim, anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunayya ta'allamtu 7000 min al-hikma fahfadh minha arba'a wa murra ma'i ila al-janna ahkim safinatak fa inna bahraka amiq wa khaffif hamlak fa inna al-aqabata ka'ud wa akthir az-zad fa inna as-safara ba'id wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basir. Luqman anamwambia mtoto wake, nimejifundisha hikma zaidi ya 7,000, lakini zihifadhi 4 kutoka kwangu. Ukishazihifadhi ukizifanyia kazi, si kwa maana kuzihifadhi kuziweka kwenye kichwa, la, zihifadhi uzifanyie kazi. Ukizihifadhi kuzifanyia kazi, basi utakuwa na mimi peponi. La kwanza anamwambia itengeneze safina yako vizuri. Safina yani ni kile chombo ambacho kitakufikisha kwa Mola wako, utakuwa umepanda chombo gani?
Ni lazima tujue kwa kuwa sisi, je, tumepanda chombo cha tughat, wale watu waovu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwapige vita, au tumepanda katika kile chombo cha Ahlul Bait ambacho tumetakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi tukipande? Je, tuko katika chombo gani? Amwambia hakikisha chombo chako umekiweka vizuri kisije kikakuzamisha njiani. Kisha isitoshe, amwambia kwa sababu hii bahari na mawimbi, bahari na dharubu, bahari na kina, kwa sababu ni safari mrefu ndugu zangu, si safari ya kuwa sisi mtu utatoka hapa uende Nairobi, wajua wazi mimi nikishalipa 500 hii 50 nikinunua maji na 50 nikipata chai yangu na nini imetosha. Hapana, inatakikana kwanza ile akthir minazad, tuhakikishe tumekibeba kile chenye kutufaa katika safari kama hii, kisha pia tusibebe yale mambo ambayo yatatupa dharubu katika safari kama hii. Ndio amwambia wakhaffif hamlak, yale utakayoyabeba hakikisha yapunguze, usibebe mambo yatakayokudhuru, yabebe yale ambayo yatakufaa tu katika safari kama hii. Ndio yale alimamu Sadiq salamullahi alayhi akatwambia, kwa kuwa ni haya mambo matatu ambayo hata mtu akishaondoka akifika kule anapokwenda kuingia katika safari mpya, kwa sababu kama nilivyosema na baadhi ya maulama wanatuambia kwa kuwa mauti sio kama watu wanavyosema kwa kuwa tumempoteza fulani. Hapana, si kupotezana. Mauti ni maisha mapya ambapo mtu yuaingia katika ile safari, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumetoka kwake na kwake tunarudi. Kwa hiyo ni lazima katika safari kama hii twende tukachukue malipo ya yale mambo ambayo tumeyafanya hapa. Ikiwa tumefanya mazuri, basi fabiha wa neema, tutakwenda kuvuna mazuri. Ndio ile tijaratan lan tabur, ile tijara ambayo haina hasara ndani yake. Lakini ikiwa tutakuwa tumepanda vibaya, ikiwa itakuwa sisi ni watu ambao hatuchungi yale tunayoamrishwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala au yale tunayokatazwa, basi tutakwenda kupambana na amali zetu. Ndipo pale tunawaambia wale watakaopewa kitabu chao bishimali, sema ya laitani lam uta kitabia, afadhali nisingepewa, lakini yako wapi? Yameshamwagika. Inachotakiwa ni hapa hapa tujiandae. Ndipo kuna baadhi ya maneno, baadhi wanasema ya Imamu Ali salamullahi alayhi, baadhi wanasema ni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi akimuhusia Abu Dharr, amwambia, anasema ya ibna Adam akthir min az-zad fatariqu ba'idun wa khaffif al-himla fas-sirata daqiqun wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basirun wa akhir nawmaka ila al-qabr au ila al-qubur wa fakhraka ila al-mizan wa lidhatika ila al-janna wa kun li akun lak wa taqarrab ilayya bil-istihanati bid-dunya. Ya ibna Adam laysa man inkasara markabuhu wa baqiya ala lawhin fi wasati al-bahr bi'a'zama musiba mink li'annaka min dhunubika ala yaqin wa min amalika ala khatar. Huu mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yule mtu ambaye yuko katika safari baharini, chombo chake kikapata dharubu, kikapata dharuba, mawimbi, kikapasuka pasuka, mtu akaweza kupata ubao mmoja akawa ameupanda au ameushikilia, kwa sababu anahitaji kitu chenye kumuokoa, na hususan wale wanaosafiri baharini wanajua dharubu za bahari, kwa sababu pale hakuna ujanja. Ndipo mara nyingi wanapofananisha hii safari ya kwenda kukutana na Mola wetu, wanasema bahrun amiq, wanasema ni bahari yenye kina na yenye mawimbi. Kwa sababu gani? Wale wanaosafiri baharini ndio wanajua dharubu za bahari, na ndipo mara nyingi wale watu ambao si wazoefu wa safari wakitoka kwenda safari mrefu ni lazima wanatapika mpaka mwisho mtu huwa hajiwezi tena, huwa amelegea kabisa, kutokana na harufu za bahari, kutokana pia na mawimbi, hususan bahari inapochafuka.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema yule mtu ambaye yuko katika hali kama hii, chombo chake kimevunjika, amepata mahali pa kushikilia, asema huyu hayuko kwenye hasara wala hayuko katika matatizo kama wewe mwanadamu ambaye uko katika msiba mkubwa. Kwa sababu gani? Asema liannaka min dhunubika ala yaqin, kwa sababu wewe una uhakika wa makosa yako unayoyafanya, kwa sababu wewe una hakika ya maovu yako unayoyafanya, kisha chombo chako cha kukufikisha mbele ya Mola wako umekiharibu. Utafikishwa na chombo gani? Hakuna chombo chenye kutufikisha. Chombo chenye kutufikisha ni kile kile tunachoambiwa, kwa kuwa ni lazima tuwe na maandalizi, tuchukue kile kitakachotufaa na chombo tukifanye kiwe imara, tuangalie ni chombo gani sisi kinachostahiki tuingie ndani yake, ndio kitatufikisha katika safari kama hii. Kwa sababu bila ya hivyo itakuwa hakuna maana yoyote, kwa sababu Uislamu hautakikani iwe sisi ni katika ndimi zetu tu peke yake, yatakikana iwe ni katika vitendo. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya mambo mema. Mambo mema ni yapi yatakayotufaa? Je, ni kuswali sana? Ni kufunga sana? Hebu tuangalie mafungamano yetu na familia, mahusiano yetu na jamii, harakati zetu katika jamii. Je, tunaacha kitu gani katika jamii ambacho kitatufaa? Ikiwa haya itakuwa hakuna, haina maana, kwa sababu hata tukirudi kuangalia maimamu wanapotuhusia wanatuambia kuna mafungamano aina tatu. Kuna mahusiano ya mtu na nafsi yake, kuna mahusiano ya mtu na Mola wake, kuna mahusiano ya mtu na jamii yake. Ndipo tukiambiwa Nabii Allah Ibrahim kana umma, kwa sababu yeye ilikuwa ni baba amebeba yale majukumu ya jamii. Lakini sisi hatuko tayari, na tunajua wazi hakuna mtu ambaye atabaki milele. Kila tukipatacho tunataka kukila, hatuangalii tumedhulumu, hatuangalii tumenyanyasa haki za watu, hatupeani, kwa sababu tunaambiwa lau ingekuwa kila mmoja pia anatoa ile haki, anafikisha kwa yule anayestahiki, basi hakuna maskini wala fukara angelala njaa. Lakini ni kwa sababu sisi hatufanyi, ni kwa sababu hii safari hatujaijua umuhimu wake, wala hatujapambana tukaweza kuitengeza safari kama hii. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, fa inna Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa sababu tuna kama alivyosema fa inna naqida basir, katika hiki chombo sio tufanye kila tunayoyataka, kwa sababu yule anayetuangalia na anayetufuatilia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, anajua kila kile tulicho nacho na kila kile tulichodhamiria ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Ndipo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wacha vitendo, hata maneno, hata tuliyoyadhamiria ndani ya nafsi zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tumemuumba mwanadamu na tunajua kile kinachomshawishi ndani ya nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tuko karibu sana na yeye. Hakuna kitu chochote ambacho atakifanya huyu mwanadamu iwe atakuwa yuko mbali na sisi. Na ndipo Alimamu Ali salamullahi alayhi katika mashairi yaliyonukuliwa kutoka kwake, mashairi mazuri sana ambayo yatakikana tuyazingatie. Baadhi wanasema kuna mmoja katika wafuasi wa Imamu Ali salamullahi alayhi alinunua nyumba ya fahari, nyumba ya gharama kubwa, kisha akamtaka Imamu Ali amwandikie ni kama sanad au ni kama cheti cha nyumba yake. Alimamu Ali akamwandikia mashairi haya. Mimi nimejaribu kufupisha baiti tatu.
Asema an-nafsu tabki ala dunya wa ta'lamu anna salamata fiha au anna salamata minha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-mauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Asema nafsi inaililia dunia, nafsi inaipiga makamama dunia, haijui cha halali, haijui cha haramu. Kila tunachokipata tunakitaka, kila tunachokiona tunakitaka, hatujui kinatufaa safarini au hakitufai sisi, tunakipigania. Leo sisi ikiwa tutakuwa ni vioo katika jamii, tunaharibika sisi, tunawaharibu na wengine, kwa sababu wanapotuangalia sisi ni vioo, lakini wanapotuona tunakula vya wengine, tunakula za haramu, pia wao ndio wanapata sababu ya kuona wao pia inastahiki wafanye. Ndio unasikia sababu chungu mzima tunazozitoa. Mtu anatafuta njia, jua wazi hiki si cha halali, lakini anatafuta kila njia kukila, kisha anajaribu kutafuta vipengele chungu mzima. An-nafsu tabki ala dunya wa ta'lamu anna salamata fiha tarku ma fiha. Tunayalilia, tunayapiga makamama, tunayaendea mbio, muda wetu wote tumepanga kwa ajili ya kuyatengeza haya dunia, lakini nafsi inajua wataalamu anna salamata fiha tarku ma fiha, lakini tunajua kwa kuwa kutoka salama kutoka katika dunia kama hii ni kuyaacha haya, kutoyapiga makamama, kwa sababu hayana faida na sisi. Lakini kama nilivyotangulia kusema, sikusudii watu wasiende mbio kutafuta za halali, sikusudii watu waende mbio kuziangalia familia zao vizuri, sikusudii watu wasiende mbio kutengeneza maisha yao na maisha ya watoto wao mustakbal. Hapana, watu waende mbio kutengeza, kwa sababu ad-dunya mazra'atul akhirah. Lakini hii akhira pia tusisahau, la dara lilmar'i ba'da al-aishi yaskunuha, hakuna maisha tutakayokwenda kuyapata tunapokwenda kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yale tuliyoyatengeza wenyewe hapa. Ikiwa tumeharibu, basi faqad khaba man dassaha alhaakum takathuru hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna aljahima thumma latarawunnaha aina alyaqin. Tumeshughulishwa na mingi fahari, mambo ambayo hayana maana yoyote. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni kama tumefungwa, kuna pazia, hatuyaoni yale. Lau ingekuwa wale wanaokwenda wengine wanarudi wakatupa habari, pengine tungekuwa ni kama tunaweza kujipiga msasa, lakini tukiwa ni ile ile balrana ala qulubihim, tushapigwa mihuri, tumeshazichafua nyoyo zetu, itakuwa wataalamu anna salamata fiha tarku ma fiha, itakuwa haina maana, kwa sababu hata wale wanaosema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, hakuna tena hiyo nafasi. Lakini hata wakipewa wakirudi, laadu limanuhu anhu. Sisi ni kuthibitisha kwa kuwa la, sisi sio hao, sisi ni wale watu kweli tumekubali tuko ndani ya hii safari na tunajiandalia. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Aina almuluku allati kanat musaltana wasaqa bikasi almauti saqiha. Ni wangapi waliokuwa wakijifaharisha? Ni wangapi waliokuwa wakijiona hakuna kama wao? Kina Karuni walikisema nini? Walikisema kwa kuwa sisi tumepewa ni kwa uwezo wetu, ni kwa nguvu zetu, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi? Mwenyezi Mungu aliwagharikisha wao na kile walichokimiliki. Kina Firauni wako wapi? Mwisho si Firauni alisema amantu bi rabbi Musa wa Harun, au amantu bi rabbi alladhi amana bihi banu Israil, kwa kuwa nimeamini. Wapi? Ambiwa alana waqad asaita qabl, ndo ile ile rabbi irjiuni.
Kwa hiyo tukitengeze hiki chombo, tuhakikishe tumekifanya hiki chombo kimekuwa imara, kimekuwa madhubuti, kwa sababu safari ni mrefu, safari ya dharubu, safari na changamoto chungu mzima. Na hii ndiyo hali ya maisha ilivyo, kama anavyotuambia Sheikh Makarim. Anasema hizi changamoto, haya matatizo hayatoisha leo tukafikiria kwa kuwa kwa sababu ni kwa ajili ya mapambano tu ya dunia. Hapana, mpaka tutoke katika dunia hii tuingie katika maisha mapya, haya mapambano yanaendelea. Lakini jadidi safina, tuhakikishe hii safina tumeiweka imekuwa imara, imekuwa madhubuti, ili kesho tusiende kujuta na sisi tukawa ni kama wale wanaosema rabbi rji'uni la'alla a'malu salih. Inshallah nataraji tutakuwa tumeyazingatia. Tuangalie haya matatu aliyotuhusia al-Imamu Sadiq salamullahi alayhi, ambayo yatatufuata mpaka katika ulimwengu wa barzakh, ndo itakuwa kweli chombo chetu tumekiweka vizuri. Tuangalie kwa sisi tutakuwa tumefanya nini kuifanyia hii jamii yetu. Ikiwa nitajifanyia mimi kama mimi, itakuwa sina tofauti kama makhawarij, kwa sababu wao pia walifanya wakafikiria kwa kuwa yale wanayoyafanya ni sawa, lakini wakasahau kwa kuwa pia taa ya kumtii yule kiongozi wao, amiri wao, khalifa wao ambao ni maasuma al-Imamu Ali, walisahau kwa kuwa ile pia ilikuwa ni wajibu. Mwisho wamekwenda wapi? Kwa hiyo na sisi tufanye kwa ajili ya jamii yetu, tutengeneze maisha yetu ya kesho ya kwenda kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe sisi ni katika wale watu tukiondoka mwisho watu wakawa wanatusema vibaya. Tuhakikishe tumeandaa hata tukiondoka, kama baadhi ya wasomi wanasema kwa hata nikiondoka sina kitu ndani ya moyo wangu, kwa sababu nimejitahidi kila ninavyoweza nikaweza kufanya. Wewe angalia mfano, tuchukue mfano mdogo, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani waliposimama, ndipo Sheikh Misbah Yazdi asema sisi tulikuwa tukifikiria kwa kuwa majukumu ni kufunga na kusali. Asema wengi wetu Waislamu walikuwa tukifikiria ni hivyo, lakini tumesahau wajibu mkubwa kwa kuwa sisi hizo swala zenyewe na saumu, ikiwa mtakuwa mko katika utawala wa kidhalimu wa kidikteta, pia hizo hazitokuwa. Na ndipo iliposimama Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, wote wakajitokeza kuitetea, na ndio leo imekuwa ni mfano kila mahali mtu akidhulumiwa utaipata Jamhuri ya Kiislamu imesimama kumtetea. Ni kwa sababu ni umma umejielewa, ni umma umejitambua, wakaweza kusimama kwa miguu yao na ndipo wamefika. Lakini sisi, ikiwa na sisi ni umma kama umma, je, tutaweza kusimama kwa miguu yetu? Tutaweza kuwa ni umma tuwe kielelezo chema, tuwe kiegezo chema, au la? Tutakuwa ni ule ule umma ambao mwisho ni kulaumiwa, mwisho ni omba omba tu siku zote. Na hayo inabidi tuyazingatie, tuangalie hii safina yetu tutaitengeneza vipi, tutaiweka imara vipi, ili kesho tukirudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala tusiombe kutaka kurudishwa tena kuja kuyafanya mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin wa Muhammad ibn Ali al-Baqir wa Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq wa Musa ibn Ja'far al-Kadhim wa Ali ibn Musa ar-Ridha wa Muhammad ibn Ali al-Jawad wa Ali ibn Muhammad al-Hadi والحسن بن علي العسكري ومحمد بن الحسن القائم المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابعا بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم ألف كلمتنا وثبت في قلوبنا الإيمان والحكمة، وثبتنا على ملة نبيك، وانصرنا على عدوك وعدونا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين واليمن وسوريا ولبنان والعراق والجمهورية الإسلامية. اللهم فرج عنهم فرجا عاجلا قريبا يا الله. اللهم دمر أعداءك وأعداء دينك، اللهم دمرهم لا تذر منهم أحدا برحمتك ورأفتك وكرمك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
اللهم صل على.